Naam, nimeweza kusogezea epuka kufanya mapenzi na mwanamke wa aina hii. Ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna wanawake ambao hutakiwi kufanya nao mapenzi kama unahitaji kuwa na afya nzuri ama kama unahitaji kutopata matatizo hapo baadaye juu ya kiafya. Mwanamke wa kwanza mwenye vipuli kila kona ya mwili wake. Mwanamke ambaye ana vipuli, yani ana kila sehemu ana vipuli, kwenye kitovu, kwenye tumbo, kwenye kuma yenyewe ana vipuli. Huyo mwanamke hutakiwi kufanya naye tendo la ndoa la aina yoyote. Na pia namba mbili, anaivua mwenyewe nguo siku ya kwanza. Yani mmekutana siku ya kwanza alafu yeye ndiye anajivua nguo. Huyo mwanamke kimbia, usifanye naye tendo la ndoa. Namba tatu, mlopokaji juu ya masuala ya kufanya mapenzi. Kuna wanawake fulani ambao hata mbele ya watu anaongea matusi, kutombana nini. Hakikisha huyo mwanamke haufanyi naye mapenzi. Na pia namba nne, aliyetoka na wanaume wengi. Kama unafahamu kwamba huyo mwanamke unayetaka kulala naye katoka na wanaume wengi, epuka kulala naye kwa sababu sio mwanamke ambaye yupo salama, na pia ni mwanamke ambaye ni mlopolopo sana. Kwa hiyo kama hutofanya vizuri show, atakutangaza kwamba hujui chochote. Na pia namba tano, ambaye yupo katika siku zake. Kama unahitaji afya yako iwe njema zaidi, epuka kufanya mapenzi na mwanamke ambaye yupo katika siku zake. Kwa hiyo hawa ndio wanawake watano ambao au mambo matano ambayo hutakiwi kufanya mapenzi na mwanamke mwenye mambo haya matano ambayo nimeweza kutajia. Na kwa ushauri zaidi na video za kutumana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0658595219. Ama kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 19. Kwa ushauri zaidi unaweza kunicheki, lakini hakikisha unaepuka kufanya mapenzi na mwanamke wa aina hii au wa aina hizi ambazo nimeweza kutajia. Asante na karibu tena, hakikisha unanifollow ili kupata mafunzo mbalimbali.